Habari, kwa majina naitwa Dr. Merry, ni mtabibu wa tiba asili. Karibu, kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, basi nakuomba ubonyeze neno subscribe usipitwe na vipindi ambavyo nitakuwa navifundisha hapa. Naenda kukupa elimu ya mizizi ya mtulatula ambayo inaonekana katika hii video. Mizizi hii itakusaidia wewe kutatua changamoto papo ulipo bila hata kutumia gharama yoyote. Kwa hivyo mizizi ya mitulatula inasaidia sana kwa wanawake wenye tatizo la uzazi. Utachemsha mizizi ya mitulatula 7, utakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa siku 7. Hakikisha unatumia dozi yako kila siku, utapata mabadiliko mazuri. Tumia kipindi uko kwenye siku zako, ndivyo itakapofanya kazi vizuri. Pia mizizi ya mitulatula kwa mtu ambaye mwenye tatizo la zongo, umepigwa zongo, basi chukua mizizi ya mitulatula mitatu. Chukua mizizi ya mitulatula mitatu, utachanganya na kivumbasi pori. Utakuwa unachemsha, unapima kikombe cha chai, kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3. Utaona zongo ulilopigwa litakuwa limeisha. Mizizi ya mtulatula kwa mtu mwenye tatizo la maumivu ya kiuno, pia kwa mtu mwenye tatizo la maumivu ya mgongo, unasumbuliwa sana na tatizo la kibofu cha mkojo, basi na kushauri kachume mizizi ya mitulatula 7, utaitwanga, utakunywa kwenye kikombe cha chai asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa hivyo itakusaidia wewe kusafisha kibofu chako cha mkojo na tatizo la maumivu ya mgongo pamoja na kiuno. Faida nyingine ya mzizi wa mtulatula kwa mtu mwenye tatizo la ngiri, ikiwa wewe ni mwanaume na unasumbuliwa na ngiri, chuma mizizi ya mtulatula mitatu, kachemshe, pima kikombe cha chai, kunywa kwa muda wa siku 3, kutwa mara 3 kwa muda wa siku 3. Utaona mabadiliko yako ni makubwa na hautaona matatizo ya ngiri tena. Kwa hivyo hizo ndo faida ya mzizi wa mtulatula. Pia mzizi wa mtulatula kwa mwanaume mwenye nguvu za kiume, upungufu wa nguvu za kiume, chukua mizizi ya mtulatula, mzizi mmoja mrefu, utautoa magamba yake, utaloweka mchele. Kama sio mchele, basi mzizi wa mtulatula huo utatoa magamba yake, utakuwa unatafuna pamoja na karanga mara kwa mara. Fanya mwendelezo huo kwa muda wa siku 7. Utaweza kuona maendeleo yako ni mazuri na utaimarika katika upande wa nguvu za kiume. Kwa hivyo hizo ndo faida za mzizi wa mtulatula. Pia mzizi wa mtulatula kwa mwanamke mwenye tatizo la ugumba, ikiwa wewe hujawahi kuzaa kabisa au ni tasa, chukua mizizi 7 ya mtulatula, utaifunga na kamba ya mzizi wa mtulatula, utachukua na kunde 7, utaweka katika maji, utakuwa unapima kikombe cha chai asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Utaona maendeleo yako ni mazuri. Kwa hizo ndo faida za mizizi ya mtulatula kwa mwanamke mwenye tatizo la ugumba. Pia mizizi ya mtulatula, kama una matatizo ya miguu inakusumbua, miguu inauma, inawaka moto, chukua mzizi wa mtulatula, saga upate unga unga wake, utaunguza uwe mweusi, utachanjia katika sehemu zinazouma kwenye miguu au miguu kufa ganzi. Utachanjia hizo sehemu zote ambazo zina maumivu, basi maumivu hautayaona tena. Hizo ndo faida za mmea wa mizizi ya mitulatula.
Kwa hivyo naomba ushare video hii na mwingine afaidike. Asante. Na pia kama una shida yoyote usisite kunitafuta kwenye alama kujumlisha 255787232081. Asante.